Offen, hongera kwa tuzo.
Asante sana.
Pengine kama mchezaji, tuzo ambazo unapokea man of the match zinakupa morali gani kuhakikisha kwamba mchezo unaofuatia unafanya vizuri zaidi?
Morali inakuwa ni kubwa binafsi kwa sababu tuzo hizi ni maana kwamba umeperform vizuri katika mchezo, na kama mchezaji yoyote unapoingia katika mchezo unahitajika kufanya utoe performance iliyokuwa nzuri, watu waone, mashabiki waone, lakini kikubwa zaidi uweze kuisaidia timu yako.
Offen ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaimbwa kwa hivi sasa, pengine siri ni nini?
Asili kwanza kuwa na nidhamu, lakini kucheza kama timu sio binafsi, kwa sababu mpira ni mchezo wa watu 11 mlokuwa uwanjani, lakini sio 11, kuna wanaokuwa benchi na wanaokuwa jukwani, tunakuwa wote kitu kimoja kwa sababu tunafanya mazoezi pamoja. Kwa hiyo siri iliyokuwepo ni kuwa kitu kimoja, kupambana na kuamini kwamba na kipaji, lakini nahitaji kukionyesha machoni mwa watu ili niweze kuzungumzwa kama hivi.
Kuna siku ambayo ushawahi kuingia kiwanjani unawaza tuzo tu, yani ucheze ili upate tuzo?
Hapana, hapana, sijawahi kuingia uwanjani nikiwaza tuzo. Napoingia uwanjani siku zote nawaza kuipambania klabu yangu, kupata alama tatu na kufuata maelekezo yale ya mwalimu.
Tuzo imekupa mchango gani au inaleta hamasa gani kwenye mechi zinazofuata zilizobaki?
Tuzo ni kiashiria kwamba unaonyesha kitu kizuri, una performance nzuri. Kwa hiyo hii ni deni, siku zote nasema unapopata tuzo na maana unadaiwa mwendelezo. Washabiki leo wamekuona, wapenzi wa mpira leo wamekuona, lakini wanahitaji kuona kila siku upo katika level kubwa kiasi hiki. Kwa hiyo tuzo hizi zinanipa mimi mwendelezo wa kuendelea kupambana kila siku kuwa vizuri zaidi na bora zaidi.
Pengine msimu kitamatika, Chikola tumuone ndani ya kikosi cha Tabora United ama kuna ofa ambayo umeshaupokea?
Mpaka sasa mimi bado ni mchezaji wa Tabora, bado ni mchezaji wa Tabora. Kuhusiana na mambo ya mwisho ya msimu bado hatujafika, na imani tukifika ndo tutajua, lakini sasa hivi akili yangu ina focus kuipambania klabu yangu ambayo sasa hivi mimi inanipa kuonekana, inanipa muonekano machoni mwa watu, lakini inanipa mshahara na kila kitu.
Wachezaji wa kigeni pengine Offen Chikola ni wachezaji ambao wanawafundisha nini kama nyinyi wachezaji wa kizaa?
Wachezaji wa kigeni wameongeza kitu kikubwa kwenye timu, na binafsi tunaona kwamba wao wamekuwa ni msaada mkubwa kwenye timu, wanatupush. Ukiangalia nacheza na Makambo mbele, nacheza na wachezaji wengi, ukiangalia hata nyuma kina Antibikoko, Kevin Pemba, watu ambao wana performance kubwa kutusaidia sisi kuipambania klabu. Kwa hiyo unaona kwamba leo naonekana mimi bora, lakini ndani ya ubora wangu huo kuna watu ambao wananipush, wakiwemo hao wachezaji wa kigeni wanafanya kazi kubwa sana.
Unaizungumziaje Tabora United, klabu ambayo unaitumikia kwa hivi sasa?
Klabu yangu naipenda, klabu yangu iko vizuri, na nachoweza kusema ni washabiki, viongozi, wachezaji, walimu, watu wote wa Tabora tuwe kitu kimoja ili tuhakikishe kwa michezo iliyobaki tunashikamana, tunaenda kupata matokeo yaliyo mazuri.
Labda kwa kumaliza tu Offen Chikola, hii tuzo leo unaidedicate kwa nani? Imfikie nani labda?
Hii tuzo kwa leo na dedicate kwa walimu wangu, Anicet Makiadi pamoja na Nick, lakini kwa benchi lote la ufundi, kwa sababu wao wamekuwa wakiniamini mimi siku zote katika kuanza kikosi cha kwanza, lakini hata pale wanaponiona niko chini huwa wanaongea na mimi na kuhakikisha wananirudisha mchezoni ili niweze kuwa bora wanavyonijua kila siku. Kwa hiyo tuzo hii mimi na dedicate kwao.
Shukrani sana.